Yaani tunachotaka, wewe umevaa jezi, si tumeandaa maokoto nje, wachezaji wajue. Yaani nje huku kuna miamala tumeandaa kabisa, mchezaji atakayefanya vizuri akatugea matokeo. Aisee, tutamuomba meneja, tutamuomba nani, tumpatie zawadi yetu ya vitita. Kwa hiyo hapa wachezaji wao tu tunatotaka wapambane, wamwage jasho, tuondoke na alama tatu. Na ikiwezekana isiwe alama tatu peke yake, iwe alama tatu na kofi, yani lile kerubu, mimi naliita kerubu. Yani kuna kerubu lile lilompiga nalo kolo, yani unambandika mba. Hajakaa sawa na una nyota. Twenzetu kwa Madiba season 2.
Godi, Rais wa Yanga Engineer Hersi alifanya interview duniani kwa maoni yake aliona anaiona fainali ya klabu bingwa msimu huu itachezwa kati ya National Ahly na Mamelodi Sundowns. Hao sasa hivi ndio wapinzani wetu, Simba dhidi ya National Ahly, lakini Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hii kauli ina tafsiri gani na hiki ambacho kipo sasa hivi?
Kwenye maisha mjinga mpe cheo. Mjinga ukimpa cheo huwa mjinga anavimba zaidi. Ila kuna mwingine ukimpa cheo anakuwa mjanja, anarudi kuwa mdogo. Kama mmewafuatilia Mamelodi baada ya kujazwa upepo na president kabla hata ratiba haijapangwa. Kwa maana kwamba walijiona wakubwa zaidi, lakini wameshtuka. Nyoyote mashahidi, baada ya kupangwa na Young Africans, kocha wao baada ya mchezo mmoja wa ligi alisema atakuwa na focus na mchezo dhidi ya Yanga. Sisi wala muda huo tulikuwa tuko focus na mchezo wa Azam. Hapo mbele tena ametaka wachezaji wake warudi kutoka kwenye national team, warudi wa focus na mchezo dhidi ya Yanga. Wakati huo sisi wachezaji wetu wanaitwa national team, sisi tunafurahia. Yaani tunamuona Pacome Zouzoua, tunamuona hao kina Bakari, kina nani wameitwa national team. Sisi tunafurahi kwa sababu wachezaji wanaendelea kupata mechi zile ambazo za kiushindani, warudi wakiwa imara. Unajua ukienda kwenye mechi shindani zile zinakuwa ni kama mechi za kirafiki kuelekea mchezo mkubwa kama huu ambao tunauelekea. Na hata niondoe mashaka washabiki wenzangu ambao walikuwa wanaogopa labda wachezaji wakienda national team wanahisi kwamba wataumia. Mchezaji anaweza akaumia mazoezini, mchezaji anaweza akaumia barabarani wakati anatembea, mchezaji anaweza akaumia mahali popote. Kwa hiyo wakati mwingine ni bora mchezaji akacheza mechi ili awe ana mechi fitness kuelekea mchezo husika. Kwa hiyo mimi kwanza niipongeze klabu ya Yanga kwa wachezaji ambao wameenda national team na wamewaruhusu wameenda kutumikia mataifa yao ili warudi wakiendelea kuwa bora. Sisi tunachotaka huu mchezo ni upambanaji tu. Hatutaki mifumo, hatutaki maelezo sijui nani alicheza kwenye diagonal sijui triangular, wala hayo maelezo tutaki. Sisi tunataka mchambuzi akisimama anasema mchezaji amekimbia kilomita 15 mpaka 20. Sio mchezo mchezaji akikimbia kilomita 15 mpaka 20 kiwanjani, sio kitu kidogo. Inawezekana mchezaji katika dakika 45 akakimbia kilomita 20, wewe ukachukulia kakimbia kilomita 20. Brother, kiwanjani kukimbia sio kitu cha kawaida. Tunataka wachezaji wetu wamwage jasho, yani mpira unaisha wakikamua jezi zao, mapipa ya maji yajae, yani yale jasho lijae kwenye mapipa ya maji. Kwa hiyo tunachohitaji ni upambanaji, upambanaji, upambanaji. Wachezaji, wachezaji, mashabiki, mashabiki. Clear chance, weka kambani. Si tukimaliza ile mechi, mimi nawaambieni Jumapili Pasaka. Hakuna Pasaka italiwa sehemu bila starehe nzuri kama Yanga ikiingia nusu finali. Hiyo Pasaka itakuwa haijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Nyie si mpo hapa Tanzania mmesherehekea. Wewe una Pasaka ngapi nchini tangu umekuja Dar?
Kama mbili.
Una Pasaka kama mbili hivi. Sasa Pasaka ulizozishangilia wewe, Pasaka ulizoshabikia wewe kameramani, Pasaka ambazo umeshabikia wewe mwana Yanga, haujawahi kushangilia Pasaka ya aina yoyote. Kama tutampiga Mamelodi siku ya Jumamosi, Jumapili hiyo Pasaka itakavyonoga, itanoga makanisani, itanoga kwenye sehemu za starehe, itanoga mtaani. Sasa ili inoge, tukutane Benjamin Mkapa.